Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Habari yako kijana?
Kwema, tunaenda.
Hapana, mimi niko mtaani kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Natamani kila mmoja apate kumjua huyu Yesu tunayemhubiri, kwa sababu yeye ndio mkuu awezaye kufanya vyote tunavyoviona hapa duniani. Kwa maana sisi ni vijana, unapokuwa na nguvu, ukimjua Mungu ukamtumikia huyu Yesu, yeye atakupa nguvu zaidi ya hizo unazolizo nazo.
Ngoja kwanza. Yesu ndo nani?
Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alitolewa duniani katika kitabu cha Yohana 3:16 mstari wa kwanza nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo nimependa na wewe uwepo katika hilo gurupu, kwa sababu sasa hivi shetani anashawishi kwa mambo mengi. Vijana tunapotoka tunakuwa warevi, tunakuwa wanzinzi, yani tuna mambo mengi, lakini ukimpokea huyu Yesu Kristo, yeye ndo atakukomboa.
Sikia bwana. Kwani wewe una kazi za kufanya?
Hata hii ni moja na ya kazi,
Yaani umetoka huko kote huko unakuja kuniambia mimi mambo ya Yesu, Yesu, Yesu mimi namjua, mimi basi simjui Yesu, Yesu ndo nani bwana? Sikia baba, usiniharibie muda bwana, mimi nipo kazini hapa ujue natafuta ugali afu unakuja na mambo yako ya Yesu, Yesu, Yesu ndo nani bwana?
haina shida. Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu toka lini unakuja hapa tupo maskani unatupigia pigia kelele, oh Yesu, Yesu.
Hata Yesu alikuwa na kazi yake, lakini alikuja duniani ili kutukomboa sisi, ili tuepukane na dhambi zote za duniani, ili tumfate yeye, ili tupate uzima wa milele. Kwa hiyo nimekuhubiria neno kama hilo ili uweze na wewe uweze kukombolewa, uachane na dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi inaua.
Sawa, nimekusikia na nimekuelewa bwana. Nakuomba usiniharibie muda wangu, nakuomba uende bwana, nipo kazini bwana, tusiharibiane muda. Mimi simjui Yesu na sitaki kumjua Yesu, mimi nimjue atanisaidia nini bwana?
Basi sawa kijana, kila kitu unachokiona duniani, kilichoumbwa, kinachoonekana, kisichoonekana, vyote ni mali zake Mungu mwenyewe. Utajivunia kwa sasa hivi ni mzima wa afya, kila kitu unacho, lakini Mungu akija kukupa jaribu ambalo wewe mwenyewe huwezi kulijua, lakini Mungu akakupa suluhisho la wewe kupona.
Sikia babu.
Na kuhubiria huyu Yesu, yeye ndo anayekomboa. Ataikomboa familia yako, atakukomboa na wewe. Ila nakupa muda, unaporudi nyumbani umepumzika, tafakari huyu Yesu. Yesu ndiye ndo mwenye nguvu na kila kitu. Na
Nenda bwana huko bwana, usinipigie kelele hapa, unakuja kunipigia pigia kelele.
basi sawa kijana.
Kwanza toka asubuhi yenyewe sijaunga, unakuja unanipigia pigia kelele maskani, hebu toka bwana. Yesu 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 kitu gani bwana?
Tena demu wangu ananipenda mimi siwezi nikamchiti. Chafu zangu mimi siwezi nikamchiti. Demu wangu ananipenda mimi siwezi nikamchiti. Wangu ananipenda mimi siwezi nikamchiti. Chafu zangu mimi siwezi nikamchiti. Demu wangu ananipenda mimi siwezi nikamchiti. Na wanangu mimi siwezi nikamchiti.
Oa babu, oa wewe sikia mwanangu. Babu unaimba nyimbo gani hizo babu?
Yaani napiga kelele vipi? Wakati unaona melodi kali hizi hapa zinatembea nazo.
Maana kwa msanii mwangu ni kwa mbunifu. Umeelewa sio? Wewe mapenzi yao unaambia kila siku mapenzi yanaua watu. Wewe kuwa mbunifu, imba nyimbo ambazo hata ukipanda stejini mwanangu oya oh.
Oya.
Oya watu wote oyo. Asa imba mapenzi mwanangu. Ah, kuwa mbunifu babu. Wafeli wapi babu mdogo wewe?
Sasa si unajua kwanza sasa hivi kwamba soko la mjini sasa hivi watu wanapenda sana mapenzi. Hapo sasa ukiimba mapenzi tunapata maokoto sasa.
Basi kama wakubali mademu kamwimbie dada yako basi. Kama dada yako ndo atakuwa shabiki, kamwimbie. Nisikize mimi babu. Unanipata si?
Sasa hapo mimi nini ndugu yangu? Hapo mimi nimekuelewa. Sema hapa nishajua una nia gani.
Umenipata eh?
Ngoja.
Twende.
We jamani, naipenda pombe, naipenda pombe, naipenda pombe mie.
Ndugu zangu naipenda pombe, naipenda pombe, naipenda pombe mie, naipenda pombe mie.
Pombe. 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 Pombe.
Ndugu zangu naipenda pombe, naipenda pombe, naipenda pombe mie.
Pombe.
Chafu zangu naipenda pombe, na wanangu naipenda pombe, naipenda pombe, naipenda pombe mie.
Pombe. Ah. Pombe. Pombe.
We jamani, siwezi kutoka bila kulewa mama we, siwezi kutembea bila kulewa dada we, siwezi kutoka bila kulewa, kulewa bila kulewa.
Ah. Unajua kukosha moyo wangu. Oya sikia, wimbo kwako.
Baba, hii nyimbo yangu.
Ah! Mwangu umetisha. Sasa mtoto yuko wapi baba?
Mi mwenyewe, yani hizi kazi zangu mwenyewe, yani hapa wenyewe nataka nifanye mpango.
Eh.
Yani kitoa ngoma niache na kichupa moja kwa moja.
Mwanangu, hizo ndio nyimbo za kuimba sasa.
Ah.
Yaani unaimba nyimbo ukifika stage pa ukiimba watu wote oya oya oya. Umeshika ile nini inaitwa ile mic ya sio?
Mike hiyo baba.
Yaani mpaka malaika mbinguni anakubali mwanangu.
Ah.
Amini nakwambia.
Chukua hizi hapa hizi.
Ah! Hizo ndio nyimbo za kuimba mwanangu. Umeelewa sio? Hiyo ndio maana halisi kwa msanii. Eh. Yaani mwanangu unaimba kama mtoma mbele uko nani kama Chris Brown vile.
Ah.
Nimemjaza. Nimemjaza kajazika. Eh, mwanangu. Aso ndio mapenzi babu. Weka vitu mwanangu, unajua kuimba, twende.
Ah.
Naipenda pombe.
Naipenda pombe, naipenda pombe, naipenda pombe mie.
Ah! Pombe.
Na wanangu naipenda pombe, naipenda pombe, naipenda pombe mie.
Pombe. Pombe. Yaani mwanangu.
Kwa majina naitwa Joseph Marechera. Wokovu, maana ukipata wokovu utakuinua, utakusogeza mahali tofauti. Usiishi katika maisha ya utumwa, usiishi maisha ya utumwa ambayo inasababisha we usiku ulali, unaenda kulima katika mashamba ya watu, unamwagilia mboga katika mabonde huko, haujui. Njoo mahali hapa, watu wengi wanateseka, wanateseka kwa ajili ya dhambi tulizo nazo wanadamu, wanateseka kwa ajili ya utumwa tulio nao wanadamu mahali hapa. Uje upate uponyaji, uje upate ukombozi, Mungu akakukomboe. Asante Mungu kwa kumletea hata huyu mtoto. Baba, akampe nguvu na kumlinda kwa jina la Yesu Kristo, maana ndo aliyokuwa tayari kupokea nguvu na uweza wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, ukaweke ulinzi ndani ya maisha yake, ukasimame na kumtumikia kwa jina la Yesu, na kataa kila hila ya shetani, na vunja na kuharibu kila roho za maagano kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mtoto huyu akalale salama, ukampiganie na kumlinda kwa jina la Yesu. Asante Mtakatifu, maana wewe ndio mwenye nguvu, maana umesema wanadamu hata wasipokuabudu utainua chochote kitakutumikia. Baba, na huyu mtoto akakutumikie kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, naomba nikiamini, amen. Asante Mtakatifu, na kushukuru kwa haya Baba, naendelea kuendelea sehemu zingine, ukanisimamie na kunipigania kwa jina la Yesu, amen. Jamani, asante na shukuru, mmesikia mlipo, endeleeni, msikatae, msisite, muendelee kumtumikia Mungu. Naonekana mahali hapa wote mmeokoka, mnamjua Yesu, basi muendelee kumtumikia. Au kama mna miungu yenu, naomba muachane na hiyo miungu, msiendelee kutumikia miungu ambayo haifai. Wengine wanatumikia sanamu, wengine wanatumikia, wanaabudu ng'ombe, sio wanaabudu kila kitu, mizimu. Basi naomba muachane na hivyo. Mwanangu, boda boda taratibu, mtoto huyu yuko njiani. Njoo mtoto wangu. Huyu mtoto mama yake yuko wapi? Kakataa kuokoka yeye, mtoto kaokoka.
Ah, Bwana Mpemba.
Aha, jirani.
Niambie.
Safi vipi hali?
Safi za kwako?
Bwana kwema.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu bwana.
Vipi hali? Za huku?
Bwana, huku kwema.
Maana ni muda.
Umeadimika?
Ah, nipo bwana, nilikuwa nimetoka kikazi huko, sasa hivi ndo narudi.
Ndiyo.
Ya kidogo nimekuja kununua mahitaji ya watoto hapa.
Sawa sawa.
Kidogo nao wafurahi furahi kwamba baba naye kaja.
Sawa sawa, kweli hapo.
Ya, ni kweli kabisa.
Maana umeadimika mpaka nikasema huyu jirani yuko wapi?
Nipo bwana, pilika pilika za kazi tu.
Hata taarifa.
Na tena tunaona tena maisha yenyewe.
Basi bwana jirani, karibu bwana.
Asante. Naona kidogo duka limekuwa kwa kidogo.
Hamna, kawaida tu. Si unajua tena.
Ah, nawajua nyie Wapemba watu wazito.
Kila kitu kumuomba tu Mungu.
Ya. Sasa mtani, saidia hapa juisi, je Pepsi tatu.
Naam naam. Ulisema Pepsi tatu tu eh?
Ndio.
Sasa. Na hizi hapa bwana jirani bwana.
Ah, nashukuru.
Jirani, nilimisi pesa zako.
Nimisi pesa zangu.
Amna, nimekukumbuka tu. Jirani bwana.
Haya bwana, usiku mwema.
Chenchi.
Ah, nashukuru sana mtani.
Haina shida.
Ah, usiku mwema. Haya haya.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Asante Mtakatifu, na kushukuru kwa upendo na amani yako Jehova. Umeweza kuniamsha salama nikiwa mwenye nguvu na afya tele ndani ya mwili wangu. Baba, anajiandaa mahali hapa kutoka, naomba msaada na nguvu zako Jehova Bwana, ukatawale, ukaniongoze na kunisimamia kwa nguvu na mamlaka yako Jehova Bwana, maana kwa akili yangu, ufahamu wangu sitoweza lolote. Naalika uwepo wako na nguvu yako Bwana ikawe nami Bwana, kila mahali nitakapokwenda kukanyaga Mtakatifu, naomba Bwana ukaniongoze, maana umesema shambani mwako ni mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Nami Bwana nimejitoa ili niwe mtendakazi wako Mtakatifu, ila nikawe chini na nikawe kama chombo mbele yako Bwana, ila vyote ukatende wewe Mtakatifu, maana kwa ufahamu wangu wala akili zangu sitoweza lolote, na kutegemea wewe kwa kila jambo. Ukanifanye na mimi nikawe kama kina Petro na Yohana watumishi wako, uliwapa mamlaka ya kuamuru kila kitu kilichokuwa na nguvu za giza. Baba, nami ukanipe mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka kila mahali ndapo kwenda kukanyaga, naenda kukutana na watu tofauti na ufahamu tofauti. Mtakatifu, naomba ukaniongoze, wala moyo wangu usiweze kukata tamaa, ukanijaze nguvu na kuniondolea kila roho zilizokuwepo pingamizi nami Jehova. Baba, watu wako wakapate kukombolewa na kuokoka Mtakatifu. Watu wapo mtaani wanateseka, hawajui wapi watakapopata faraja, ila bali najua wewe ndiyo faraja. Yesu Kristo, nakualika kila mahali nitakapofika, nami Bwana ukawe nami, ukawe na wale nitakapokwenda kukutana nao. Asante Mtakatifu, kwa maana wewe mwenye nguvu na mamlaka Bwana. Nakuomba Mtakatifu ukaniongoze nitakapoenda kufika kila mahali, ukanisimamie na kunipigania kwa jina la Yesu. Ukakomboe watu wako Bwana, wengine wamefichwa kila sehemu tofauti. Mtakatifu, naomba msaada na nguvu zako Bwana, ukawakomboe na kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Kanitumie kama chombo mbele yako Jehova, ukaniongoze na kunisimamia kwa uweza wako Bwana. Asante Mtakatifu, na kushukuru kwa yote, maana wewe unaenda kutenda kwa mapenzi yako. Naomba Bwana ukatende katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Naomba nikiamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Habari yako?
Safi vipi?
Safi kwema?
Kwema tu niambie.
Safi. Nakuhurumia sana kijana mwenzangu, kwa jinsi ninavyokuona Teseka, umeamua hata kuvua viatu ukavaa mikononi, baada ya kuvaa miguuni ukavaa mikononi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kama kijana, napenda nikusihi, hemu achana na hizo pombe, mrudie Mungu, mtumikie Mungu. Mungu bado anakupenda kijana, na Mungu anapenda vijana wenye nguvu.
Babu una maneno wewe, una maneno. Hata sikia ba mchungaji nikwambie kitu hiki, nikwambie kitu kimoja. Unajua kila mtu ana mfumo wake wa maisha aliyojiwekea. Na hii mimi ndio lifestyle yangu. Na mimi kwa taarifa yako siachi pombe mpaka yule mtu aruka hivi ashushe mikono. Sawa? Pointi yako nini labda?
Mi bado sijawa mchungaji, mi ni mwinjilisti, lakini najua kwamba niwahubirie watu ili wapate kuokolewa, wasiishi katika maisha ya dhambi, maana dhambi inaua.
Shangaa mafai tu kumbe mwenyewe chawa rafiki yangu. Alafu mimi wewe sikia bwana, wewe mimi usinipotezee muda wangu, sawa? Wewe bwana, wewe mnena tem zako na mimi nilete tem zangu. Kwa sababu nakuona kama unataka uniletee mapicha picha mengi ya Kihindi sijui.
Kwa hiyo hata Mungu akaamua kumleta mwanaye pekee ili kila mmoja amwaminie na asipotee na apate uzima wa milele. Kwa hiyo napenda ili na wewe upate uzima wa milele, uache kuteseka na hizo pombe.
Uzima wa milele.
Ndio.
Una maneno wewe. Wewe bwana sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Haya maisha tu ndugu yangu. Haya ni maisha. Na alafu kama maisha tusifuatiliane. Wewe kama umeamua kufuata njia ya huyo Mungu wako ambaye unamuongelea sio ndio Mungu wako anakupenda, wewe pita hivi, mimi nipite hivi. Sawa? Umeelewa? Wewe umetumwa wewe.
Unaishi maeneo gani labda?
Ah, napoishi mimi. Mimi naishi hivi. Ukishuka pale chini pale kuna grocery moja hivi ambayo inauza pombe pombe nyingi. Ukishuka sasa mtu wakati kwa Mama Amina, Mama Amina ana nani anauza vitumbua tumbua hapa ndo naipata mimi. Ile ile nyumba nimepanga chumba namba 3 pale.
Basi sawa, mimi nitakutembelea asubuhi sana
Ufike kwangu kuja kufanya nini sasa?
ili tukae tuongee kama wote vijana.
Ya leo shuka. Wewe sikia, tuache na hauna buku hapo rafiki yangu.
Buku ninalo, ila kama una njaa twende kwa mama ntilie nikakununulie chakula ule.
Jeroje.
Hata jero pia ninalo, ila kama uko tayari kwenda kula twende ukale.
Wewe bwana pita kushoto, nadhani mbingu ni kama mlango wa kuendea kwenu. Fresh, hamna noma, wewe pita hivi mimi pita hivi bwana.
Basi sawa, ila pole kwa mzigo ulionao, maana unateseka.
Hiyo pole wewe chukua mwenyewe kama una dili. Ananipamba na maneno. Oya fresh ba mchungaji, hamna noma.
Mwiga Wasaiba.
Yaani mpaka sasa hivi sijaona matokeo yoyote.
Ni kweli. Leo katika migomigo zangu kuna mshenzi alinipitia.
Mshenzi? Mshenzi gani huyo?
Kinajifanya fanya kilokole sana.
Mlokole? Ni mfupi? Huyo nishamjua. Huyo nishamjua. Huyo jamaa hafai. Hafai hata kidogo.
Hapo kitu cha kufanya kwa nguvu tulizokuwa nazo sisi haitowezekana. Haitowezekana kirahisi. Cha msingi tuungane.
Itawezekana?
Ndio itawezekana. Sema tutabidi tuongee na wakubwa kwanza.
Basi sawa, naomba tujaribu.
Usiweke pilipili mama.
We Kenge, we. Ehe. We Kenge, nipe langu, nipe langu baba. Nipe hela yangu. Babu, naongea na wewe, nipe langu vipi? Oya babu, oya wewe sikia nimekwambia nipe langu.
Nitakupa wewe.
Utanipa lini babu? Kila siku unanikimbia babu ukiniona. Umeona dharau hizi nakudai, afu bado nakula sana. Oya, tulia.
Sambusa hiyo.
Oya tulia.
Wewe Fadi, utadondoka, hebu lisha bakuli juu.
Alafu ina pilipili eh.
Tamu eh? Sambusa bwana hiyo. Analipa huyo.
Babu nipe buku langu, wewe usinitanie babu. Nipe langu sawa? Jelo langu nipe.
Takupa
Babu nipe langu bwana wewe, usinilazime kwa mimi. Nipe.
Sasa mbona unaniaibisha mbele za watu jamani?
Nakuaibisha wapi? Ungekuwa sitaki kuaibisha wewe, usingekuwa unanikimbia babu, umenikimbia sana. Jana nimekuja kwako sijakukuta. Umeelewa sio? Juzi ile tena nakutana pale kati unanikimbia. Hela yangu unanipa lini?
Nitakupa baadaye.
Oya mwana, oya, oya.
Sikiliza basi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa ndio nini sasa kujaza nzi wote hao nini?
Babu, hawa nzi unataka wewe mwanangu, nipe hela yangu mimi niondoke babu muda huu. Ah. Nipe mimi mwenyewe, nipe hela yangu mimi nikali hapa kile kichwa kimepoa, sielewi ujue. Sielewi babu, nipe hela yangu.
Nitakupa. Mimi sina bwana.
Ah. Oya babu, sikia mwanangu.
Salama.
Oya, huyu mimi namdai unajua. Namdai jero.
Sasa msipigane kwenye watu wengi.
Mchungaji, si mchungaji, si babu, umeshika Biblia. Huyu mimi mtu ananisumbua sana. Jana amesema nikifika kwake atanipa hela yangu, hajanipa hela yangu. Umeona eh?
Ngoja
Oya, oya, nitakunyoa nywele hizo babu.
Sina kupa hela, hutaki hela, mtumishi lete nimpe hela.
Oya, lete hela. Oya babu, oya.
Ngoja kwanza nimlipe wewe, tunadaiwa.
Hutaki. Tutagaili, ujue tutagaili. Ngoja kwanza.
Kwa hiyo hii ndio inakuwaje yani?
Wewe hiyo nenda nayo.
Haya kwangu. Ah. Sawa. Oya, sasa nisikilize babu.
Kweli unampa nani hela yote huyu jamaa huyu?
Sawa. Oya, nisikilize.
Basi lengo kulipa tena.
Jelo langu liko pale pale. Hii kanipa mtumishi. Baadaye nakuja kwako nipe jelo langu, umenielewa?
Hiyo nimemlipia huyu.
Huu umetoa kama sadaka. Babu, jelo kanisumbua. Jelo langu liko pale pale, jelo langu babu.
Sasa mimi nimelipiwa sasa, kama lete nikupe baba. Tamu eh?
Kenge wewe.
Tamu.
Na wale wako baadaye nakuja kwako pale utatoa jelo langu.
Tamu. Eh.
Nyoko.
We ngoja, lazima nikupeleke nani baadaye Sumbawanga ukalime na mashamba yangu kama eka 7. We tulia. Abeki au nije tu huko. Mama, bwali ishaingia uba.
Kijana, mmemalizana yule hatakudai.
Shida nini tunaanza kusumbuana? Sasa hivi nilikuwa Sumbawanga kule na namalizia kazi zangu za msingi.
Najua kwako ni kitu kidogo tu.
Sana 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 sana.
Hapa mtaani kuna kajitu kanajiita mwinjilisti, kanatusumbua sana bwana.
Kwanza niamini mimi kazi ndogo sana kwangu hiyo. Nampelekea moto bila chenga. Live kabisa, nitakuwa live. Nampiga yale mapafu wanasemaje yale kama ya wafuta sigara. Afu nampiga chali.
Basi mimi nakuamini, lakini mtu mwenyewe si ndio yule pale. Yule pale.
Sasa subiria. Na kuoneshea bonge la picha hapa. Namchezesha kama mtoto mdogo. Wait a moment, okay?
Okay.
Wewe ni nani ambaye unamsumbua kijana wangu hapa mtaani? Kijitu chenyewe kidogo kweli. Yaani wewe nataka nikufanye kitu hicho ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako. Nataka nikupeleke Sumbawanga ukanilimie heka 7.
Alafu nataka nikupelekee moto huo ambao hujakupelekewa hata jana mwakupa. Haupo. Fatuma wewe. Soma hiyo.
Yesu! Kwa jina la Yesu.
Nakuona mtumishi, ila unazingua. Acha kufuatilia kazi za watu.
Nilimwona kwamba ni mwendesha bodaboda, kumbe ni mchawi. Ndio maana ajali haziishi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Yesu Kristo, umeweza kunionyesha mtaa huu ukoje. Baba, nakataa na kuharibu kila hila ya shetani iwezayo kuwekwa mahali hapa. Navunja na kuteketeza kila madhabahu, kila roho zilizokwenda kuwekwa mahali hapa, nakataa na kuharibu, navunja na kuharibu, nabomoa kila madhabahu kwa jina la Yesu. Nang'oa na kuharibu kila mahali waliokwenda kuweka madawa yao yote haya yaliyokwenda kuwekwa mahali hapa, navunja vunja na kuteketeza kwa jina la Yesu. Baba, naalika moto na uweza wako na utukufu wako Bwana ukashuke mahali hapa. Natakasa kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Endelea kutenda na uwe nyumbani, uwe ndani, uwe mahali hapa, naomba unisikilize kwa sababu ninachopenda kukitangaza mahali hapa ni kwa ajili ya wokovu wa kila mmoja akombolewe. Maana maisha haya tulionayo wanadamu, kuna vitu ambavyo vinatusumbua katika maisha yetu. Kuna uchawi, watu wanateseka usiku, hawapati hata nafasi ya kulala, wanatamani hata wapate sehemu ya kwenda kulala vizuri. Wengine wanashindwa sehemu ya kulala kwa sababu vitanda, wanakuta vitanda vinacheza, wanakuta akilala, wanakuta wanaamka kesho wako mashambani. Wachawi wana akili mbaya, wanateka watu, wanateka akili za watu. Wewe uliyekuwa karibu mahali hapa na kualika usogee mahali hapa ili uweze kupata wokovu, maana Yesu anaweza kuokoa kwa kila mahali. Wewe usiogope, usimtazame mtu, usitazame mwanadamu, kwa sababu wokovu si wa mwanadamu peke yake. Wewe utaona aibu mahali hapa kuokoka, ila Mungu anakuona kwamba nafsi yako iko tayari kwa ajili ya kuokoka. Kwa sababu ya jinsi hiyo, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa hata mwanaye pekee. Yosefu,
Unipokee mimi mwanao mkosefu.
nimepiga magoti mahali hapa,
Nimepiga magoti Baba mbele yako.
naomba msaada wako na nguvu yako,
Naomba msaada wako Baba na nguvu zako.
unikomboe katika mateso.
Unikomboe katika mateso.
Baba, asante na kushukuru kwa mtu huyu ameenda kukupokea kwa uweza na damu yako Jehova ikatiririke ndani yake, ukaondoe kila hila ya shetani, ukaondoe roho za maagano, ukaondoe roho ya mapepo, ukaondoe roho ya ulevi katika jina la Yesu Kristo.
Kweli. Amina. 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 Amina.
Baba, mpokee na mwanao huyu, ukampokee katika kitabu chako kile kizima.
Pokee. Pokee.
Baba, watu wako wakapokee uzima ndani yao, na kushukuru kwa upendo na amani yako Bwana. Baba, mpokee na huyu Jehova, kamsimamie na kumlinda.
Baba, shusha vitu.
Wanajenga majengo yao, kumbe wanatumia kuwaibia watu wafanyabiashara wadogo wadogo. Baba, naomba kawalinde na kuwapigania kwa jina la Yesu. Naalika uwepo wako na nguvu zako na kushukuru kwa upendo na amani yako Bwana. Amen. Nawashukuru wote mliokwenda kunisikiliza. Najua hili neno litakwenda kuwajenga ndani ya mioyo yenu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki, Mungu awapiganie na familia zenu. Amen. Asanteni vijana. Karibu Jumapili, tuwe pamoja. Karibu kijana. Karibu.
Asante baba. Mungu akubariki.
Karibu sana. Karibu. Hii pombe hautaweza kuitumia tena.
Ko
Ngoja tuweza tuimwage.
kwa kumwaga umeharibu mwaga maji.
Hapana, hapana kiasi.
Safi fresh, hamna noma.
Sawa, poa. Mungu akubariki.
Mwenga.
Mwinga.
Wasalpa.
Osie.
Mzeze.
Hamna chanzeze hapa. Hapa hamna chanzeze. Mbona tuko nusu, wengine wako wapi?
Sikilizeni. Nina taarifa.
Taarifa.
Na taarifa ya Shilwa. Shilwa ametoka kidogo.
Alafu hapa mtaani nimesikia kuna ugeni umeingia. Alafu ule ugeni unawatawala. Mnakubali vipi mnatawaliwa kirahisi rahisi?
Hata mimi nimesikia kwamba hapa mtaani kuna mgeni anasumbua sana. Hata sikilizeni, niachieni mimi, nitamshughulikia mwenyewe. Ni mtoto mdogo sana kwangu. Fatuma tu.
Pana. Huwezi, lazima tuunganishe nguvu zetu wote.
Ha? Nguvu? Nani aunganishe nguvu? Mimi niunganishe nguvu zangu kupambana na kile chuma kile. Kile. Ah, mimi siwezi kuna nili. Yaani hizi nguvu zangu bwana nitafute pa kuzipeleka. Siwezi kuna nili kuunganisha nguvu zangu mimi. Nimekosa pa kuzipeleka. Ah, yule mwamba simuwezi, eh? Mwepigaje hapo kwanza? Ah, pambaneni nyewe wenyewe.
Hapana. Sikilizeni, niachieni mimi mwenyewe, nitalishughulikia mwenyewe. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Fatuma tu.
Hapana, peke yako huwezi. Ni lazima tuunganishe nguvu zetu wote.
Afu mbona kelele wewe? Wewe kwani kasemaje hapa? Unawasha eh? Nataka kupanguse. Kaza.
Sikia, usijisahaulishe. Wewe ni mtoto mdogo, umejiunga juzi tu kwenye kundi letu la uchawi. Usijisahaulishe, usijisahaulishe. Sasa sikilizeni, nitashughulikia mwenyewe. Au unasemaje hapo?
Hiyo nzuri. Hiyo nimependa. Hiyo bwena hiyo. Hiyo bwena. Bwena.
Sasa sikilizeni, sikilizeni. Huu ni muda wa kazi. Tuondokeni.